Karibu Tuzo Online.
Tutaishangaza Afrika.
Kwa hiyo wewe unaungana na mtani wako katika kuona kwamba wote mnaenda robo finali.
Na hilo ndio lilikuwa ombi langu, nilikuwa namuomba Mungu sana kuja uwanjani nishuhudie Yanga ikishinda tena goli 4.
Mpira wa jana na leo tofauti yake iko wapi?
Na ni
Mpira
leo mpira umepigwa mwingi, alafu mpira tuko nyumbani. Kwa hiyo Yanga kucheza mpira kama huu ni jambo zuri. Yanga angecheza mpira mbovu leo ingekuwa ni kashfa. Sasa sisi tuko nyumbani, tumecheza mpira mzuri.
wameuwasha
Mpira umepigwa mwingi sana, mpira mwingi. Tumeenjoy binafsi.
haukutamani
Yaani kiukweli nisiwe mnafiki. Mpira unachezwa sehemu ya wazi. Kwa hiyo mpira sio jambo la chumbani ili kwamba watu watajificha. Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo mpira umepigwa umeonekana.
mwenye siku yake.
Kafanya kweli, kaitendea haki.
Watu wanasema kwamba bwana, hizi mambo za Pacome Day, Suma Bridge ni mambo mengine hayafai haya.
Kiukweli tunapojaribu kuhamasisha, unadhani unaona sisi wenyewe tumepoteza mechi na ASEC Mimosas hapa, tumetoa suluhu kutokana na changamoto zilizokuwa nyuma ya pazia baina ya viongozi na wachezaji na mashabiki, na ndio maana tumepoteza ile game. Kwa hiyo unavyoona maafisa habari wanafanya kitu kama hicho, manake ni kutia motisha, na timu haiwezi kushinda bila kuona mashabiki. Simba anapoteza hapa na ASEC Mimosas, mashabiki yuko hamna, lakini Pacome akiinua macho anaona wana Yanga wamejaa.
Wanafurahia
Unaona Aziz Ki akiinua macho anaona watu wamejaa. Kwa lazima mpira upigwe mzuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefanya vizuri. Ninachomshukuru Mungu tunapitisha timu mbili kwenda robo finali.
Simba nyinyi hapo.
Yaani sisi kupita lazima. Sisi hiyo haina kipingamizi. Tunakuja kule.
Katika hesabu za makundi bado kuna mtu kwamba mtu yoyote anaweza kufuzu katika kundi la Simba Sports. Yoyote anaweza kufuzu. Nini maoni yako katika
Yaani binafsi nasema ukweli, sidhani kama Jwaneng Galaxy anaweza kufanya kitu hapa tena. Yaani hatuwezi kumruhusu kufanya kitu kama kile alichokifanya.
msimu wa 2017 2018 Jwaneng Galaxy hapa hapa kwa Mkapa alifanya hivyo, aliwagaragaza wana Simba.
Ni vizuri, yani kwanza tumdharau. Labda niweke jambo hili sawa, tumdharau, lakini pia Simba yenyewe inajua kwamba ile ni mechi ya kisasi. Mashabiki wanajua kwamba ile ni mechi ya kisasi. Kwa hiyo tutaja hapa kama walivyojaa Yanga, unavyoona sisi kama ikawa kawaida yetu kujaza uwanja ni kitu rahisi. Kwa hiyo tutaja hapa, tutahakikisha tunamuua nyingi tu.
Unasema, hebu rudia hiyo.
Nasema Engineer Hersi Said ndo kiongozi mwekezaji mwenye yuko serious mashindano, ukitoa mambo ya Simba na Yanga.
Ndio.
Umeona? Mimi Simba, mimi naipenda timu yangu, nanunua jezi ninavyotaka mwenyewe, nadhani unajua eh? Lakini tunaongea katika football. Engineer Hersi Said, ukiachana kuangalia Yanga kwenye pitch, Engineer Hersi Said kafanikiwa.
Turudi kwa namna ambavyo kundi lilikuwepo, Al Ahly Belouizdad, ilikuwa ni rahisi kuamini Yanga anaweza akapenya kwa hili kundi.
Ya, ilikuwa ni rahisi kwa sababu unajua Yanga Afrika kwa sisi ambao tumekuja kuangalia mpira, kabla ya kutufunga sisi goli 5, niliamini mechi ya leo Yanga itashinda goli nyingi kwa sababu Yanga Afrika ameweza kumfunga timu kubwa kama Simba Sports goli 5. Atashindwa vipi kumfunga Mwarabu? Niliamini asilimia 95 Yanga Afrika anashinda goli nyingi. Kikubwa mimi nilikuwa naombea dua kabla ya kufunga goli 3. Nilikuwa zilikuwa zimebaki dakika 15, nikamwambia mtu, nikamwambia bwana, naombea Yanga Afrika washinde goli 1. Umeona? Tunazungumzia mpira. Achana mambo ya uchawa ya kulipwa na nini, unajua?
Na kingine unajua, unasikia?
Si unanielewa?
Na kingine
Achana na mambo ya uchawa na nini wanaolipwa, achana nao. Tunaishi katika football.
Vipi bwana leo Pacome Zouzoua?
Fundi.
Hebu unamzungumziaje?
Kwenye vidole vyako toa moja.
Fundi.
Pacome, mimi tangu ligi inaanza
Ndio.
Ipi ligi ya mabingwa au ligi kuu?
nishazungumza mapema sana.
Ligi kuu.
Ligi kuu inaanza mapema kabisa nikasema kwamba Pacome ni mchezaji wa tofauti sana. Pacome ana kiwango kikubwa. Pacome yuko serious sana akiwa uwanjani. Pacome ana kila kitu cha kuitwa yeye ni mchezaji mzuri, mchezaji bora.
Vipi, mnamwonea wivu?
Ya hapana, wachezaji wazuri lazima tuwaonee wivu.
Kwa mtu wa mpira lazima umtafute mchezaji mzuri, utamani awepo katika kikosi chako. Mimi natamani sana.
Oh, nyinyi Simba mnamwonea wivu Pacome.
Pacome.
Tunatamani akiwepo kwenye kikosi cha Simba ataongeza chachu. Kwa sababu Simba akiwepo Pacome, akiwepo Chama, akiwepo na wengineo, unaiona Simba inakuwa Simba kubwa, Simba ibadilika. Unajua Yanga striker hawana. Lakini unaona kila siku anafuzu, anafunga.
Yes.
Umeona Mudathiri anajituma kisawa sawa. Kila mechi lazima afunge. Unajua kwa sababu gani? Jitihada na kuonyesha namna uwekezaji wa Yanga ulivyofanywa. Kwa hiyo hawataki kuiangusha Yanga, wanajituma, wanacheza mpira unaosema yes football.
Yes.
This is football bwana.
Vipi leo ukuona 5-5 kazi zinanukia nukia hivi?
Ya, unajua siku zote lazima tuongee ukweli. Yanga Afrika kwa sasa hivi ukiachana makando kando na nini wanaolipwa, mimi narudia pale pale. Achana na wale mashabiki wanaolipwa. Tuambie sisi mashabiki tunaopenda football. Tiketi yenyewe inazungumza 20,000. Hujaangalia mzunguko. Tunapenda mpira.
Yanga Afrika alikuwa na uwezo wa kushinda hata 10. Golikipa yule kasevu sevu 6 za maana.
Zizi kakosa goli, Pacome kakosa goli.
Achana na Azizi kakosa goli na kuambia takwimu nilizoziona. Yule golikipa, washukuru Mungu, washukuru Mungu, yule golikipa alikuwa kwenye siku zake.
Tupe takwimu.
Si unanielewa?
Bwana golikipa alikuwa kwenye siku zake tena.
Yule golikipa alikuwa kwenye siku zake.
Ah bwana.
Kaokoa mpira zaidi ya magoli 6. Yanga Afrika alikuwa anashinda goli nyingi. Na ndio maana mimi nikamwambia Yanga Afrika, nikamwambia yes.
Tuvunje sasa ubishi. Baada ya kumtazama Benchika na huyu Gamondi, nani hatari?
Hapo tuache, hapo tuache.
Hapa sasa ugomvi.
Bwana.
Iko hivi, subiri.
Yes.
Nyinyi watu wa football, watu wa football sasa
Yeah.
Gamondi
mtuambie.
Gamondi kafanikiwa.
ni kocha mzuri.
Ngoja, ngoja.
Nabi alikuwa washindi nyingi.
Mimi ukiniambia Gamondi na Nabi,
Gamondi hatari.
Nabi.
nitakwambia Gamondi yuko juu kwa sababu kitakwimu Nabi hakufika hatua hii anayoenda Gamondi.
Bora.
Ila ukiniambia Benchika na Gamondi, nitakwambia Benchika ni bora kwa sababu yeye ni kocha ambaye amechukua ubingwa barani Afrika.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru bana.
Asante sana.
Tutaishangaza Afrika.
Kwa hiyo wewe unaungana na mtani wako katika kuona kwamba wote mnaenda robo finali.
Na hilo ndio lilikuwa ombi langu, nilikuwa namuomba Mungu sana kuja uwanjani nishuhudie Yanga ikishinda tena goli 4.
Mpira wa jana na leo tofauti yake iko wapi?
Na ni
Mpira
leo mpira umepigwa mwingi, alafu mpira uko tuko nyumbani. Kwa hiyo Yanga kucheza mpira kama huu ni jambo zuri. Yanga angecheza mpira mbovu leo ingekuwa ni kashfa. Sasa sisi tuko nyumbani, tumecheza mpira mzuri.
wameuwasha
Mpira umepigwa mwingi sana, mpira mwingi. Tumeenjoy binafsi.
haukutamani
Yaani kiukweli nisiwe mnafiki. Mpira unachezwa sehemu ya wazi. Kwa hiyo mpira sio jambo la chumbani ili kwamba watu watajificha. Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo mpira umepigwa umeonekana.
mwenye siku yake.
Kafanya kweli, kaitendea haki.
Watu wanasema kwamba bwana, hizi mambo za Pacome hizi mabrichi ni mambo mengine hayafai haya.
Kiukweli tunapojaribu kuhamasisha, unadhani unaona sisi wenyewe tumepoteza mechi na ASEC Mimosas hapa, tumetoa suluhu kutokana na changamoto zilizokuwa nyuma ya pazia baina ya viongozi na wachezaji na mashabiki, na ndio maana tumepoteza ile game. Kwa hiyo unavyoona maafisa habari wanafanya kitu kama hicho, manake ni kutia motisha, na timu haiwezi kushinda bila kuona mashabiki. Simba anapoteza hapa na ASEC Mimosas, mashabiki yuko hamna, lakini Pacome akiinua macho anaona wana Yanga wamejaa.
Wanafurahia
Unaona Aziz Ki akiinua macho anaona watu wamejaa. Kwa lazima mpira upigwe mzuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefanya vizuri. Ninachomshukuru Mungu tunapitisha timu mbili kwenda robo finali.
Simba nyinyi hapo.
Yaani sisi kupita lazima. Sisi hiyo haina kipingamizi. Tunakuja kule.
Katika hesabu za makundi bado kuna mtu kwamba mtu yoyote anaweza kufuzu katika kundi la Simba Sports. Yoyote anaweza kufuzu. Nini maoni yako katika
Yaani binafsi nasema ukweli, sidhani kama Jwaneng Galaxy anaweza kufanya kitu hapa tena. Yaani hatuwezi kumruhusu kufanya kitu kama kile alichokifanya.
msimu wa 2017 2018 Jwaneng Galaxy hapa hapa kwa Mkapa alifanya hivyo, aliwagaragaza wana Simba.
Ni vizuri yani kwanza tumdharau, labda niweke jambo hili sawa, tumdharau, lakini pia Simba yenyewe inajua kwamba ile ni mechi ya kisasi. Mashabiki wanajua kwamba ile ni mechi ya kisasi. Kwa hiyo tutaja hapa kama walivyojaa Yanga, unavyoona sisi kama ikawa kawaida yetu kujaza uwanja ni kitu rahisi. Kwa hiyo tutaja hapa, tutahakikisha tunamuua nyingi tu. Kwa hiyo yani uhakika tunapitisha timu mbili kwenda robo finali. Ni jambo zuri. Asanteni sana.